Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutukusanya katika siku ya mwisho ya kumi la rehma, tukiwa leo ni katika Ijumaa ya pili ya Ramadhan, tukiwa leo katika Jumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile tukiwa ni katika siku ya kumi ya kumi la kwanza ambalo kwamba tuambiwa na ulama wetu kuwa ni kumi la rahma. Mwezi wa Kiislamu wa Ramadhani, mwezi wa Kiislamu wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba waonyesha shiar kubwa, shiar ya kwa Waislamu ni kitu kimoja, ni dini ya takaful, ni dini ya taawun, ni dini ambayo kwamba asli Uislamu wetu umekuja kuthibitisha mafunzo kama haya kwa Uislamu ni dinu takaful wa dinu taawun. Kisha baada kuwa Uislamu wenyewe ni dini ya takaful na dini ya taawun, ikawa Ramadhani ukija ni mwezi ambao kwamba wazidisha kuonyesha takaful kama hii. Ikawa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba wazidi kutia nguvu umoja kama huu, wazidi kutia nguvu solidarity kama hii, kwa watu kujuliana hali. Aslan Uislamu ni dini kama hii kuanzia mwanzo, lakini kiingia Ramadhan huwa mafunzo kama haya yanatiliwa mkazo zaidi, mafunzo kama haya tunahimizwa zaidi, na yote ni kuonyesha kwa Uislamu ni dini shamil kamil. Mtu aweza kuona Uislamu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, aswali, aende hija, kuwa imani yake imalizika na kuwa imani yake iko imara. Lakini ukiangalia wengi wanaoadhibiwa siku ya Kiyama, ukiangalia wengi watakaopawa adhabu, wakiulizwa kwa nini, miongoni mwa sababu zinazotajwa si swala na saumu peke yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambie kwenye Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Imefungamanishwa yule mwenye kukadhibisha dini na mwenye kutohimiza watu kupatia chakula maskini. Angalia ubaya wake. Araaita alladhi yukadhibu bid-din, yani ameikanusha dini, ameona dini dini ya urongo. Bila shaka hatari yake yajulikaniwa mtu kama huyo, lakini kuambatanishwa yule ambaye kwamba la yahuddu ala ta'amil miskin pamoja na alladhi yukadhibu bid-din ni kuonyesha kwa jambo hili ni zito, jambo hili ni hatari. Angalia aya nyingine, walipoulizwa ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Kitu gani kimewapelekea mkao mmeingia motoni? Watakapoulizwa watu wa motoni wakasema lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Kwa hivyo Uislamu ni dini sha'airi badan na ni dini ya ata, ni dini ya takaful na dini ya taawun. Usione ukiswali maswali ni swala peke yake. Kuna kuulizwa watu walikuwa wakikuzingira wewe, ulikitaamal nao vipi, ukiwajulia hali zao vipi. Lam naku nut'imul miskin. Aya nyingine, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an. Vile vile baada yake katika madhambi ambayo kwamba wamefanya watu kama hawa ni kutosaidia na kutolisha maskini. Kwa hivyo jambo kama hili kwanza atakatufahamu kuwa Uislamu Si kuwa Uislamu wangu umetimia ni mimi niko itikafu, nasoma Qur'ani, naswali tarawih, nafanya nafanya nafanya, kwa Uislamu wangu utakuwa umekuwa shamil kamil anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umewekwa kama fard, lakini yuhitu bika usra, umezingirwa na familia, na familia yako imezingirwa na mujtama. Kwa hivyo yule ambaye kwamba hajui kilichomzingira, hana habari na alomzingira, basi hajafaulu katika kutekeleza mafunzo ya dini yake ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi atuambia katika hadithi, almuslimu lilmuslimi kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, sisi ni kama jengo moja, jengo halisimami mpaka iwe kila jiwe na lingine limesukumana likashikana sawa sawa, ndio jengo lote la Kiislamu litasimama. Na vile vile sisi kwa Uislamu wetu kusimama, kuwa waongoza, kuwa watawala kwa Uislamu wetu, ndio dini ambayo kwamba kila mmoja atakuwa na utisho nayo, ni tutakapokuwa almuslimu lilmuslimi kalbunyan, itakuwa tumeshikana. Mimi nikimwona mwenzangu kuna jambo la mkera, na mimi linikere vile vile, la mwenzangu lamfurahisha, na mimi vile vile linifurahisha jambo kama lile. Ndio Mola pia atuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ambayo kwamba ni ya mema na mambo ambayo kwamba ni takwa. Mungu amesema bir na takwa. Bir ya kupelekea katika ridha nas, wewe ukifanya watu wema watu watakuelea radhi, utapata kuridhiwa na watu. Wattaqwa, taqwa utapata radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakayepata radhi za watu na radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa ni ngumu kukusanya. Wewe uridhishe watu na pale pale umridhishe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aslan kuridhisha watu wote ni ghayatun la tudrak. Kusema kila mtu atakuwa radhi na mimi, usisubiri siku hiyo. Wewe fanya bidii yako, fanya lile la haki, fanya la usawa kwa njia ya usawa. Waweza kuwa fanya la sawa lakini kwa njia ya makosa, waedhea watu, wasomesha watu, lakini kwa unf, kwa kukemea watu, kwa kutukana watu, kwa kuwazingatia walioko mbele yako kuwa ni yani kuwa si chochote si lolote, waweza kuwaambia unachotaka, kuwatusi kwa maneno makali na kadha na kadha. La, wewe tekeleza usawa kwa njia ya usawa. Kwa hiyo Mola tuambia wataawanu ala albirri wattaqwa. Na taawun kama hii, takaful kama hii iliyokuja kuhimizwa na Uislamu, si taawun madi peke yake. Kuna watu hufikiri pengine taawun na takaful kwa mtu kusaidiana ni kusaidiana kipesa peke yake. Kwa mtu pengine ana njaa nimlishe, kwa mtu pengine adaiwa kodi nimlipie, ataka scholarship nimsaidie. Taawun si mahsur katika madiyat peke yake. Taawun ni shamil lilmadiyat wal ma'nawiyat, mambo ambayo kwamba ni ya kifedha na mambo ambayo pengine ni tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Wewe mwenzako ukikaa naye vizuri, ukimuona wampa bashasha, ukimuona watekeza haqqul muslimi ala almuslim, ukimkutana naye wamsalimia, hiyo ni aslu taawun. Kwa sababu huwezi kumsaidia mtu kumpa pesa ambaye aslan husalimiani naye. Ndio Mtume akatuambia haqqul muslimi ala almuslimi ni 6, katika riwaya nyingine ni 5. Kwa hivyo kabla wewe kufika kwa mtu kumpa pesa, kujua shida yake ni nini, kwanza utamsalimia. Na baada ya kumsalimia akikwambia nisikize, idha da'ahu ajabahu, ana mwito. Mwito si lazima kuwa kula, njoo tu nikualike kula. Aiza nakuita na shida, kayo nisikize. Watu wana idha da'ahu ajabahu, basi ni akinialika chakula niende nikale. Kuna akualika na mazungumzo na wewe, ana matatizo atakapokufungukia wewe, amewata wengine wote akakuona wewe ndo ahli, mimi naweza kukufungukia shida zangu, na wewe wamwambia mimi sina time, mimi wewe mwambie sekretari lete barua ofisini. Yani huna wakati wa kukaa naye ukamsikiza shida yake ni nini. Pamoja na kuwa idha da'ahu ajabahu, ni akikualika pia mtu amwitikie. Na unapokaa ukamsikiza baada ya ushamsalimia, akikuita ukamsikiza shida yake, utajua kama ni mgonjwa. Ndio wajafuata haki nyingine kuwa akiwa mgonjwa umtembelee, na kama hutembelee mgonjwa hutojua shida yake ni nini pia. Kwa hivyo hii hadithi yote yazunguka kutuhimiza katika takaful. Unapomtembelea mgonjwa ukaona ripoti zake, ukaona hali yake, ukaona bili yake adaiwa ngapi, ndio utajua kweli kuna mtu anahitaji msaada, nitamsaidia. Kama mimi sina namna, nitatafuta mtu wa kwenda kumsaidia namna kama ile. Akifa, Mtume Muhammad atuambia ni haki afuate jeneza yake, na kabla ya kufuata jeneza kuna haki ya kutekeleza hakul mayit, kuwa aoshwe, akafiniwe, aswaliwe, azikwe. Haya yote haipatikani kama kila mmoja ataka peke yake, kama kila mmoja atajitegemea yeye peke yake, hayatopatikana yote haya. Haya yote yapatikana kwa takaful na taawun. Ikimalizika takaful kama hii, taawun kama hii ya maanawia, Ya kuwa kujuliana hali, ya kuwa kutembeleana, ya kuwa mtu pengine ataka tu kuzungumza na wewe ukakaa ukamsikiza, baadaye itazalika ndani yake takaful madi. Mwenzako ana shida ukamsaidia, wewe huna namna ya kusaidia ukampeleka mahali akapata kusaidika. Kwa hivyo atakaful ni mafhumu shamil, mafhumu ambayo kwamba inashumulia ndani yake. Isitoshe takaful katika Uislamu ni mafhumu ambayo kwamba inaumumia pia, imekusanya Waislamu na sio Waislamu, familia yako na wakando, waljari dhil qurba waljari aljunubi wasahibi bil jambi, familia yako, jirani yako uliosuhubiana naye katika safari, classmate wako, workmate wako, hawa wote ni watu wamekuzingira wewe, waambiwa Uislamu wajulie hali zao, uangalie shida zao nini, kama waweza watatulie. Kwa hivyo si dini nilikwambia wewe kila mmoja rabbi nafsi, ama wewe na watoto wako peke yako. Mambo waljari dhil qurba, bila shaka kuna aham fa aham. Ukimaliza waljari aljunubi wasahibi bil jambi. Tumetuambia katika hadithi ummuka thumma abaka thumma fa ukhtuka wa akhaka thumma adnaka wa adnaka. Kwa hivyo haya yote ya kuonyesha kuwa Uislamu usijiangalie wewe kama fard, wala usiangalie usra yako kama usra peke yake. Anza from the inner circle, utoke nje, ufike kufikira fikra yako, mimi ni umma wote wa Kiislamu, bali ummat Muhammad wote Waislamu na sio Waislamu. Uongee katika aya katika sura Al-Mumtahina, la yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Na nini maana tabarruhum kama si kumsaidia akiwa na njaa? Nini maana tabarruhum kama si kumfuta machozi akiwalia? Nini maana tabarruhum kama amekosa mavazi umvalishe? Hayo yote hujakatazwa. Alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Kwa hivyo maana ya takaful ni maana am ya kusanya hata sio kwa Muislamu. Mbabi aula kwa wewe, huyu ni madhehebu yangu nitampatia, huyu si madhehebu yangu simpatie. Kwa hivyo tuangalie mazingatio ya Uislamu kwa mtazamo kama huo. Kisha tukiambatanisha kuwa sasa Uislamu ni dini ya takaful na sasa tuko Ramadhani, tutafaa tuzidishe. Ukiambatanisha kwa tuko katika azma, katika janga la maradhi ambayo kwamba yameenea kila mahali, maradhi ambayo kwamba yamefanya aliyokuwa na kazi hana tena kazi, maradhi yamefanya ambayo kwamba akilipwa mshahara, mshahara umepunguzwa, maradhi yaliyomfanya ambayo kwamba akilipa kodi ameshindwa kulipa kodi. Kama kuna wakati Waislamu wafaa kusaidiana, ni wakati ni huu. Uangalie nani ambaye kwamba anadaiwa kodi, nimsaidie kama nina uwezo, ama kama mimi ni mpangaji, yule landlord tenant wangu nimpatie muhla, fanadhuratun ila maisara, umpatie muhla, sio umwambie kama siku imefika kama hulipi utatoka. Ndiyo wewe una haja zako, ile kodi waenda kutekeleza haja zako, lakini upime almuwazana baina al-umur, uangalie huyo mtu mimi nitamtoa barabarani atakwenda wapi? Mpe notice, mweleze, mwambie lipa, mpe payment plan, lipa kidogo kidogo. Usimtoe mtu akalala mahali hana pa kulala, amekaa, shida ni wewe ambaye kwamba umemtoa. Shida ni yeye ameshindwa kulipa, lakini shida pia ni maafa ambayo kwamba tuko nao ndani yake. Kwa hivyo kama kuna wakati Waislamu tunafaa kushikana, kando na Waislamu kama jamii sote tunafaa kushikana, wakati ni huu. Uangalie ambaye kwamba ana njaa, ambaye kwamba ana shida. Na mwezi huu tutahimiza zaidi kwa intakaful, kwa sababu tumeambiwa faradhi ni mara 70. Ukitoa zaka yako sasa, ndio maana watu wengi wakimbilia kutoa zaka Ramadhani, pengine hata hauli yake si Ramadhani, pengine biashara yake imeanza Muharram, lakini ataka katika fadhila kupata kuwa ametoa Ramadhani, faradhi yake ni mara 70. Na wengine watoa sadaka zao za sunna Ramadhani, ataka fadhila kuwa nikitoa sunna Ramadhani ni kama faradhi. Kwa hivyo wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Kwa hivyo ni Waislamu kila mmoja kujua hali ya mwenzake. Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi atuambia katika hadithi, ma amana, hajaamini. Hajaamini kwa maana imani yake haijakamilika, imani yako haijakuwa ya hakika. Ikiwa wewe utalala umeshiba, man bata shab'an, umelala umekula iftari vizuri umeshiba, na jirani yako ana njaa. Asli takaful, umelala umeshiba, umekula shurba yako, umekula kila kitu, huulizi mwenzangu jirani amepika, amewasha moto leo, amewasha jiko leo, amepata juice leo, huna habari na mwenzako, kila mmoja rabbi nafsi rabbi nafsi. Sio Uislamu wetu huu. Uislamu ni dini ambapo kwamba utajua mwenzako mbele yako, jirani yako, ratibu unayeswali na yeye mbele, ukimkosa siku ya pili umuulizie. Ni dinul wahda, wa'tasimu bihablillahi jamia. Ni dini ambayo kwamba imekuja kutufundisha kushikana. Kwa hivyo Mtume atuambia ma amana, imani yake haijakamilika wala haijakuwa ya hakika, mtu ambaye kwamba atalala Ameshiba yeye na hana habari na jirani yake. Na hii yatoka katika mtu fardi na pia family. Na family ambayo kwamba yajijua ina uwezo pia haijaamini ikiwa yajua kuna family fulani ambayo kwamba wakurubiana nao na wao walala njaa. Na mwisho ipanuke katika jamii. Ikiwa sisi mathalan Mungu atujalie kama Mombasa tumetosheka sawa sawa, jirani yetu pengine kaunti jirani wana njaa, wana shida, hatutotoka kwenda kufanya ighatha, itakuwa imani yetu haijakamilika. Kwa hivyo tusipime mambo katika daira fardia peke yake. Na kwa Uislamu kuonyesha ni takaful na taawun, hata katika swala tukiswali, tunapomwelekea Mungu katika ibada tuwaambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hakuna anayesema iyyaka a'budu, mimi naswali peke yangu, mimi nakuabudu peke yangu, nataka msaada peke yangu. Tuwaletewa kuwa ni sote, kuwa sote ni kitu kimoja, na Mtume atuambia yadullahi ma'al jamaa. Tunapokuwa pamoja tutakuwa ni wengi na akrab katika kwenda kufaulu. Kwa hivyo mwezi wa kutoa na kusaidiana ni huu. Na katika kutoa na kusaidiana, watu wengi hutoa, watu wengi husaidia, lakini kuna priorities, kuna al-awlawiyat fil infaq. Tunaona watu kwanza katika aulawiyat, tumesoma aya Mola atuambia waljari dhil qurba waljari aljunubi wasahibi aljambi. Tunaona mtu nyumbani kwake ndugu yake ana shida, kazeni yake ana shida, hadaiwa bili ya hospitali, ama hajapata fizi ya mtoto wake, ana shida, lakini yeye nje kwengine mali yake sadaka zake zatoka. Ummuka thumma abaka fa ukhtuka fa akhaka thumma adnaka wa adnaka. Angalia ambaye kwamba karibu na wewe zaidi. Kifamily umeambiwa waljari dhil qurba. Jirani, usiende kumsaidia jirani wa mbali, jirani yako ana shida. Kwanza anza huku, al aqrabuna aula bil ma'ruf, wale walio karibu na wewe, ima kwa nasaba, ima kwa kuwa ni jirani, ima kwa kuwa mwasoma pamoja, ima mwafanya kazi pamoja. Waweza kuona mtu tajiri ameandika watu katika business yake, kampuni yake. Wale wa adnaka wa adnaka walio karibu na yeye ameandika kazi, khairi yake haiwafiki, biri yake haiwafiki, wema wake hauwafiki. Yeye ni kuangalia wa mbali na mbali na mbali na mbali. Angalia wa mbali na mbali, lakini angalia na hawa wa karibu. Mtume akwambia adnaka wa adnaka. Na ukimpatia wa karibu wako utamjenga imani, atakufanyia biashara yako kwa uzuri, hatakuibia, utajenga thika, utajenga mahaba baina wewe na mwajiri wako. Vile vile jirani yako unapokuwa wamjulia, wampatia. Leo umesafiri nyumbani kwako umpatikana na shida fulani, Mungu asijalie, atakayekimbilia kwanza jirani yako. Lakini wewe jirani humjui, hata anaishi pale ni family ni watu wangapi, ni Muislamu si Muislamu, hujui kabisa. Ukipatikana na shida nyumbani kwako na wewe hauko, atakayekufika nani? Yule ambaye ulompatia atasikia vipi? Atajuaje una shida? Kwa hivyo mwenye kujua shida zako ni jirani yako. Kwa hivyo anza na yeye, ili na wewe ukipatikana na shida, Mungu asijalie, uwe wa kwanza kukufikia atakayekufikia ni jirani yako. Pia aulawia fil infaq, kuangalia ni vipi muhimu katika kutoa vipi pa kutangulizwa zaidi. Utaona mtu akimbia kutoa, fulani anajenga msikiti na mimi nataka kujenga msikiti, fulani anachimba kisima na mimi nataka kuchimba kisima, hata kama pale hakuna haja ya kisima, madamu pesa zimetoka watu watakufanyia, mimi nitafanya, bora nile contract yangu, tenda yangu nimepata. Nataka niangalie mahali kwenye haja. Na kila siku hakuna investment muhimu katika jamii kama kuinvest katika elimu. Angalia jamii na nchi zilizoendelea ulimwenguni wote, kama budget yao ya mwaka, percent kubwa yote yapelekwa katika education, yapelekwa katika khibra na kutuma taaluma, namna gani nitatuma pesa, namna gani nitafanya kazi, namna gani nitajitegemea mwenyewe kibinafsi. Lakini ikiwa sisi kila siku tabaki kulisha, lisha, kesho tamlisha tena, kesho mlishe tena, kesho mlishe tena, lakini msomeshe mtu, mpe mtu fikra ya kufanya kazi, kesho yeye atasaidia mwingine. Ndio maana Waislamu walipogura Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi akafanya undugu baina Muhajirina na Ansar, akajenga undugu mpaka akawaambia kila mwenye amchukue mmoja amfanye ndugu yake, mali amgawanyie, mpaka kufika hadhi ya wake kugawanyiana, mtu kumwata mke wake ili mwenzake amoe. Saidina Abdurrahman bin Auf alipoambiwa asaidiwe, akasema mimi naonyeshe soko liko wapi, naonyeshe soko liko wapi. Na huyu ndio bora zaidi kuliko kukaa kuombaomba. Ndio tuambiwa tusaidiane, lakini usibaki kusaidiwa kila siku. Kesho saidia wewe, mwambie mtu wewe wapata vipi? Ndio fikra ya biashara na kuona mashallah watoa kila mwaka wafanya, hebu nisaidie na mimi fikra katika biashara.
Lakini ajabu utaona matajiri wengine na ama wenye uwezo wako tayari kukupa pesa kila siku, lakini hakupi fikra hata siku moja, kwa sababu hata kila siku baki chini yake wewe. Na bali kama ni mfanyikazi wake wewe, akijua una njia za kando kando za kutuma utafutwa kazi. Yeye hata kila siku baki wewe ni mfanyikazi, ni employee, ni modern way of slavery. Ubaki wewe ni slave kila siku, abaki kutumia. Ambapo Kiislamu atakana wewe mtu leo kufanya kazi mwaka, baada ya mwaka mpe taaluma aende asaidie, andike na yeye watu wengine, andike kazi. Bali utaona mishahara watu wanaolipwa ni mshahara wewe haufikishi hata nusu mwezi, utaweka kusave kweli kwa invest? Na pengine kampuni kubwa, lakini mshahara unaopewa wewe haukufikisha hata nusu mwezi. Kodi wewe tayari waanza kula advance ya mwezi ujao, ikifika nusu mwezi. Ashindi kulipa, lakini ajua mimi nikikupa ukijisaidia wewe ukianza kutenga tenga, baada ya miaka miwili sitakuwa na wewe na mimi nakuhitajia. Kwa hivyo bora ufaidike wewe, mimi nisifaidike. Kama ni uaminifu wako, waaminifu wengi. Kama ni khibra, nimesoma mimi nitamfundisha mwingine. Iwe ni tadaur, daur, tadawul, huwa ametoka ingia mwingine, replacement. Ndo bali ndio fikra katika kampuni zitakuja nyingi, ndio utendakazi utakuwa zaidi. Lakini mtu amekaa kazini miaka 10, 15 yuko pale pale, hana nishati tena. Change ya bring nishati, change ya leta activeness, change ya leta uhodari, change ya leta ubunifu. Kwa hivyo ukiwa wewe umeandika watu kazi ama wewe wasaidia watu, usiwe na fikra kwa mimi kila siku nimsaidie tu huyo, kwa sababu nataka nikihitaji mahitaji yangu anifanyie, nikiwa na shughuli yangu nikimuita aje, asikimbie, nikiwa nataka kuungwa katika jambo aniunge. Lakini najua nikishampatia fikra akijitegemea, nikimwambia niunge, kama ona si sawa atoniunga. Kwa hivyo tuwabaki kufanya na watumwa katika Uislamu kwa sababu ya kutoa. Wangapi na wangapi na wangapi wenye kupatia pengine maustadhi zaka Ramadhani ama sadaka, ana listi yake, pengine si yeye mwenye kutoa, yeye ni agent tu antumwa. Listi huyo amelikosea mwezi fulani, kwa hivyo shamtoa kwenye listi ya Ramadhani mwaka huu. Yani wewe kutoa na kutotoa, waangalia wale ambao kwamba ni muwalina wako wewe, ni aliz wako wewe, wa kuunga wewe, huangalia anayestahiki zaidi. Pengine ukituma majina uandike na majina ya familia yako na watu unaotaka wewe, pengine wana uwezo hawastahiki. Yote hii ni katika khiana ya amana. Kwa hivyo tunapoambiwa tutoe, tutoe na tuwe na priorities kuangalia mimi natoa vipi. Kama hapa kuna msikiti, kuhitajika jambo ambalo kwamba msikiti itakuwa laendeshwa, mathalan kuhitajika nyumba, itatoa maduka, itaendesha msikiti kama huu. Iwe huwa amefanya hili, mimi nafanya hili, la kamilishana. Mimi nifanye msikiti, jirani msikiti, sote mwisho wa mwezi tutakabilia taa. Wala si makosa msikiti kwa mingi, msikiti ni vizuri, lakini aulawiyat fil infaq. Ni nini mwanzo kutangulizwa katika kutoa? Ndio tuambiwa mmoja katika mashaikh zetu Al-Habib Bakar Al-Adani, bina'u sajid qabla al-masajid. Kwanza mjenge yule mwenye kusujudu kabla kujenga msikiti. Wewe wajenga msikiti mzuri mashallah fakhri, pengine kwenda mashambani, ujenga msikiti fakhri ya msikiti. Watu wana njaa hawana kula, watu hawajui kesho watakula nini. Kuwajengea soko ambalo kwamba kuwapa fikra ya biashara, kisha wajenge msikiti wa kiasi ni bora kuliko kujenga msikiti wa fahari kutia pesa nyingi katika sehemu kama hiyo. Kwa hivyo aulawiyat fil infaq, mtu kuswali aweza kuswali kokote, bora ametekeleza ibada yake ya Mola wake. Lakini mpe mtu fikra vipi atapata kutuma, mpe mtu fikra ajitegemee, al-iktifa'u dhati, self sustainability. Na ndio Mtume Muhammad alichokihimiza sana alipofika Madina, akaona Waislamu soko lao hawana, ni la makafiri, ni Mayahudi. Akawaambia twendeni muonyeshe ardhi ni wachoree soko lenu. Kwa sababu gani? Kama huna karari yako, kama huna chakula chako, tonge lako katika mdomo, karari yako huna wewe. Wewe utaona tu kwa mfano tu, leo dhulma zafanyika kwa Waislamu mahali pingi, lakini ni wachache katika nchi za Kiislamu au kama sema zingine wataweza kuzungumza, kwa sababu akizungumza sanctions, akizungumza apigwa sanctions, kwa sababu yeye chakula chake kutoka kule. Atanyamaza, atanyamaza, utanyamaza. Ndio kaambiwa na Sha'rawi, man lam yakul min fasih la yatakallam min rasih. Utakuwa wewe ni remote, utaambiwa haya sasa zungumza hivi, utazungumza. Sasa fanya hivi, utafanya, kwa sababu huna tonge lako hulimiliki wewe. Kwa hivyo as-sa'yu ila al-iktifa'i dhati was-sa'yu ila al-qarar as-sa'ib, kuwa wewe waenda wala si kutafuta kujitegemea kwa sababu ya kibri, kwa sababu kudharau matajiri ama kudharau wengine, la, lakini wataka wewe utambulike, uheshimike, usilazimike kusema batil ambapo wajua ni batil.
Muhammad alipoona soko la Waislamu lina pungufu, akamtuma Saidina Abubakar, nenda na msafara ulete vitu ambavyo kwa Waislamu hakuna. Alipotaka kupigana na Makureshi akaona panga zina shida katika soko la Waislamu, akatuma masahaba waende India wakasome namna ya kutengeneza panga na walete material ya kutengeneza panga wapate iktifau dhati. Kwa hivyo kusaidiana, takaful katika jamii ni mimi naona mfano vijana wa Kiislamu hawana kazi, badala ya kuwapa pesa nijenge institute ambapo kwamba itafundisha electricity, nijenge madrasa ama center ambapo kwamba itafundisha plumber, nijenge madrasa ama center ambapo kwamba itafundisha kompyuta ama chochote ambapo kwamba ni kazi itamtoa yeye, kesho atakuwa atapata kula yeye na apata kusaidia mwingine. Na kulisha ni vitu vizuri, lakini tuangalie aulawiyat fil infaq, tuangalie al-ahamu fal aham. Dini yetu ni dini ya taawun, dini yetu ni dini ya takaful, dini yetu ni dini an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. Ikiwa wewe hupendi kulala njaa, hupendi kuudhiwa, hupendi kukerwa na jambo na mwenzako ambaye amekaa kando na stress. Sisi leo waweza kupita ukaona mtu barabarani amekaa pengine ameshika kichwa yuko chini, wewe hata usimuulize A wala B, bali ukamwona mtu ana vyombo ametolewa nyumba nje, wewe ukapita huna habari, huna kama ni kama kwamba huyo alifanywa hivi, sio aliyosema Mtume almuslim lilmuslimi kalbunyan. Muislamu mwenzako ampatikana na janga na shida, wewe huna habari kabisa, bali hata pengine kama wamjua ampatikana hata simu, hata kutembelea, yote ambayo kwamba tumeambiwa na Mtume ni asas katika taawun za maanawia. Huna madi, huna pesa, fanya maanawi, tembelee mwenzako, salimie mwenzako, mwambie una shida gani, hasa pengine ile kuzungumza kwako ni faraja kwake yeye. Kwa hivyo ikiwa Waislamu tutaishi kama hivi, kushikamana, kujuana hali, kujuliana hali, kila mmoja kumjua mwenzake uzito wake, tutainuka kama sote Waislamu, na kila mmoja akiangalia rabbi nafsi rabbi nafsi, tutaanguka sote kama Waislamu. Kwa hivyo asasul intilaq ni sisi, kila mmoja aangalie anayemzingira yeye hali yake ni vipi, na usiangalie kabila yako wala rangi yako peke yake. Ni aula ikiwa aliyoko karibu ni kabila yako, ni rangi yako, ni jamaa yako, ni aula zaidi, lakini haina maana umfanye iksa mwingine, umtenge mwingine kwa sababu ni jirani lakini si wako. Madamu ni jirani, hata kama si wako mwangalie, na wambali hata kama ikiwa ni wako, hata kama ni wambali mwangalie. Na ndio ulama wakatutolea njia, wengine wakasema naqlu zaka haifai, wengine wakasema yafaa, kwa sababu hasa mtu ana familia yake iko mbali ataka kumtumia, ana mtu wake karibu yuko mbali ataka kumtumia, umtumie. Kwa hivyo ahibati fillah, tutoke katika Ramadhani na tuishi katika Ramadhani kuwa ni mwezi wa kusaidiana, na kuwa asli Uislamu ni dini ya kusaidiana, na kusaidiana hakuji mpaka tujuliane hali, mpaka ujue mwenzako shida yake ni nini. Na kujuliana hali haiji mpaka tuzungumziane, tusalimiane, tuonyeshane tabasamu katika uso zetu. Ndio ikaanza mwanzo. Hata ukiambiwa wewe yule ambaye kwamba anaenda kuchokoza mwanamke kufanya uchafu, fatabassumun fasalamun fakalamun faliqaun, kwanza za nini? Smile. Ukimwona mwenzako mpe smile, mpe good face, ndio hata awezi kuku approach. Lakini wewe ukiona mwenzako tayari wageuza uso, atakuwa approach wapi? Hata kama ana shida yake atakwenda wapi? Leo tumefika hadi Waislamu wanafunzi wetu hawana kwenda sehemu kusoma kuwa ni best isipokuwa sehemu ima si za Waislamu ama si za manhaj ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wao wamefikiria strategy zipi katika kutoa kwao? Wao pia watoa, wafanya infaq, lakini wameangalia centers za education. Utaona best schools si zetu Ahlus-Sunna wal Jamaa, si wala si za Waislamu. Kijana wa Kiislamu aweza kuwa asoma shule ambayo kwamba si ya Kiislamu kwa sababu yasomeshwa vizuri, you power full scholarship, you power masimamizi, akifika kule apiga na makofi. Iliyopelekea ni kuwa sisi tunapofanya infaq, si kwa hatutoi, twatoa, lakini hatuangalii strategies za kutoa, strategies za kuinuka kama jamii, kuacha kuwa baada ya miaka fulani itakuwa hakuna tena. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwezi huu wa Ramadhani mwezi sisi kuzinduka, kuweza kufahamu kuwa ni Uislamu dini ya kusaidiana, na Ramadhani ni kwa kusaidiana zaidi, na kusaidiana kwa taka mikakati, kwa taka watu wakae wapige mabongo, waangalie vipi Uislamu utapelekwa mbele, vipi watu watatoka katika umaskini. Si kila Ramadhani watu maskini ni wale wale, listi ni ile ile. Kwa nini hawa wasitoke wasipande mwaka ujao watoe wao watoe? Mola Subhanahu wa Ta'ala tubarikie somo zetu, atubarikie swala zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.